Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari mtazamaji wa Mbengo TV, kwa wale Waislamu tunaweza kusema mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaingia na kuna baadhi ya watu tayari wameshaanza kufunga siku hii ya leo, na watakia tu Ramadhani karimu kwa wale Waislamu na kwa wale Wakristo pia na watakia mfungo mwema, wanaita mfungo wa Rozali, sijui vizuri, lakini nawatakia mfungo mwema, maana najua na wao bado wako kwenye mfungo, kwenye zile 40 zao bado anazitimiza. Leo bwana, nimeamua kukusogezea exclusive interview na Bambo, na sababu kubwa ambayo imenifanya nionane naye ni kutokana na vitu ambavyo tuliwahi kuviona kwake. Tulipata kufanya naye interview kuna kipindi na tulizungumza naye mengi, tulizungumza naye historia yake, lakini pia tunatamani kufahamu ni faida gani ambazo amezipata kutokana na uchekeshaji kwa ujumla, lakini pia Bongo Movies alikuwa anafanya, ni kipi ambacho alikipata kupitia vile vitu ambavyo alivifanya. Mimi naitwa Lane, niko na Bambo, niko naye hapa na tuzungumza naye stories za maisha yake, lakini pia tuizungumzie sanaa kwa ujumla. Habari yako?
Safi kabisa, Mbengo TV.
Mimi naweza nikasema heshima yako kwa sababu na uhakika umenipita umri. Kipindi ambacho mimi naanza kukufahamu nilikuwa bado mtoto sana. Heshima yako.
Na asante sana, nashukuru. Ni kweli unavyosema.
Okay, sawa. Kipindi hichi cha Ramadhani, na Ramadhani ndio kwanza imeanza, na imani wewe ni Mkristo, huwa ni kipi ambacho una kiwish kwa Waislamu ambao wameanza kufunga?
Kwanza kitu cha kwanza ni kheri na baraka kwa Mwenyezi Mungu, na ninapoona idadi kubwa ya watu wanajaribu kufuatilia maadili, wanafunga, huwa nafurahi. Kwa sababu hizi ni kawaida ambazo nimewahi kuziona hata siku za nyuma. Unajua mimi nimekaa sana Ilala hapo Mtamtwala. Miaka ile bado mdogo tu, lakini nakuta ikifika kipindi kama hiki jioni jioni nakuta mikeka inatandikwa mtaani na unalazimishwa kwa roho nzuri kabisa, njoo ule, njoo ule, njoo ule. Sasa hivi ile imepungua kidogo, watu wanalia sitting room. Umeona eh?
Okay.
Kwa hiyo ninavyoona watu wanafunga nafurahi sana kwamba inaweza kasaidia hata baraka zingine na mvua ikaendelea kunyesha. Miti kaota vizuri, vyanzo vya maji vikapata baraka. Tusiwe tu watu wa laana.
Sio watu wala.
Tusiwe watu wa laana, ila tu kwa upande wengine, kwa watu sisi ambao tunakuwa baa, unafurahi hata idadi ya wale rafiki zako wengi sana wale cha pombe wanapungua.
Okay.
Unabaki na akiba.
Unabaki na akiba mfukoni.
Unabaki na capital.
Okay, sawa. Hivi tukiangalia hivi Ramadhani, ni kipi ambacho huwa unakikumbuka kipindi kile enzi zako sasa? Watu wanafuturu nje, wanawaita mje kula. Ni kipi ambacho kingine unakikumbuka?
Nilikuwa nakumbuka dakukula lile linalopigwa usiku lile. Na mimi nishaikuwa katuni sana wa kucheza zile.
Okay.
Yala yala naumia, yala yala naumia, yala yala mbikitiki mbikitiki mbi na vaa kinyago.
Sasa hivi.
Unajua siku za nyuma starehe zilikuwa chache. Kwa hiyo tulikuwa tunajikita katika sehemu nyingi tofauti tofauti, kwenye dakukula huko wapi wapi. Lakini sasa hivi burudani nyingi sana, ndio maana hata baadhi ya vitu vya asili vinapungua.
Okay.
Sasa hivi dakukula mimi silioni, lakini kipindi kile mnaamshwa saa 6, si haijalishi Mkristo, haijalishi Muislamu, unagongewa wakija, unatoka nje unatoa hela.
Ulione. Okay. Walikuwa hawabagui.
Lakini bagui. Nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Unapita pale na Mungu alikuwa anabariki, watu tulikuwa tunaishi vizuri, tuna maisha ya furaha.
Okay, na kiasi kikubwa cha pesa ambacho mlikuwa mnakipata kipindi hicho sasa, kipindi cha kula daku mnapiga usiku, mlikuwa mnapata kiasi gani?
Kwa miaka ile, kwa sababu hata nakumbuka hata shilingi ilikuwa ina thamani. Kwa hiyo tukipata toto kwa miaka sasa hivi ukihesabu labda account baada ya kumaliza mambo yote, unaweza kukuta mmekuwa mmepata laki hivi. Laki ile mnagawana gawana.
Na mnakuwa watu wangapi kwa jumla sasa wale ambao mnapiga katuni na nani?
Tunakuwa watu kama watu, kuna wapambe ni watu kama 10.
Okay.
Kuna wapambe nao wanaitikia naonesha nyumba wale.
Okay.
Pale bwana atatoka yule.
Sawa sawa. Kwa hiyo ikipatikana hiyo laki mnagawana 10,000 10,000.
Tunagawana wote fresh tu mpaka kufika mwisho wa sikukuu, ina maana kwamba sisi tayari tuna hela ya kununua nguo.
Kwa ile kula daku ndio ilikuwa inawapatia nyinyi na niliuza.
Napata fedha ya kuweza kununua vinguo mtumbani huko, naenda zetu Manzese hapo au Kariakoo. Unajua ujana ule. Tulikuwa tunatumia jasho letu wenyewe na kupitia Mungu tukawa tunapata riziki vile vile.
Okay, sawa sawa. Bana, mimi nimemfahamu Bambo kupitia sanaa ya uigizaji ama naweza nikasema uchekeshaji. Na kipindi ambacho namfahamu nilikuwa bado mtoto, na ukizingatia bado mtoto until this time, lakini nimekuona naendelea kukuona. Mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nafuatilia kazi zako kutokana na vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Wengi walikuwa wanatamani kufahamu nje ya sanaa ya uigizaji ama uchekeshaji, Bambo ni mtu wa aina gani?
Mimi nje ya sanaa ya uchekeshaji na nini, ni mtu wa kawaida tu, mtu ambaye nina familia yangu, nina mke wangu, na watoto wangu wanasoma vizuri tu, wanakwenda vizuri. Ni kawaida tu. Hizi changamoto zingine za kusanaa nao wananijua hata nyumbani, unajua baba sometime anakuwa yuko hivi nini. Wanafurahi yani.
Speaking of watoto, una watoto wangapi?
Mimi watoto kwa kweli Mungu amenibariki bariki, nina watano.
Watano. Vijana wa sasa hivi kufikisha watoto watano ni nadra ujue.
Sio nakula machips haya na makemiko haya, mafuta yanakuwa yaendi vizuri. Nakuta akitaka kufanikisha kupata mtoto anatoka puto. Kwa hiyo anakuwa
Kwa ni chips ndio zinafanya.
chips hizi kabigongea, chips zinakaangiwa na mafuta transformer.
Vijana acheni kula chips bwana.
Acheni kuleni ugali.
Ugali unawasababisha wapate watoto wengi.
Unapata kwako kwangu.
Okay. Sawa. Zamani watu walikuwa wanapata watoto zaidi ya watano na Bambo kajaliwa kupata watoto watano. Na tukitoa hii sanaa ambayo imemtambulisha Bambo, na ni kitu gani Bambo anajishughulisha nacho tukitoa sanaa ambayo tunamfahamu nayo ndio kitu ambacho kinampatia kipato? Ni kitu gani nje ya sanaa anafanya kwa ajili ya kuingiza kipato tofauti na hii sanaa ambayo anaifanya?
Yaani niseme ukweli dadangu, mimi katika dunia nishajipa leseni mwenyewe. Sina kazi maalum ya kufanya, mimi kazi yote nafanya. Umeelewa? Kwanza kazi ninayofanya nyingine mimi kwanza kubwa ambayo naifanya ni MC kwenye maharusi.
Okay.
Iwe send off, kipaimara, komunio, sherehe zote zinazoziona ambazo ziko fresh, mimi nafanya MC katika hilo. Pia ni mwimbaji,
Nalijua hilo.
nimeimba nyimbo yangu na ushawahi kuisikia, na kusaka saka sikuoni, loli loli sijakutia mimi machoni, au kitambi noma nini. Alafu pia mimi nishawahi kuimba hadi kwenye msiba,
Kwenye msiba.
kuomboleza, ni muombolezaji.
Zile za kuomboleza.
Mimi naimba hadi watu wanalia. Lakini naogopa, huwa naimbaga mpaka watu wanazimia. Nikaogopa mimi nitashtakiwa na serikali, nazimisha watu. Situmii risasi wala situmii panado wala nini. Ila naimba kwa huzuni, analia, unaona kamasi inaanza kutoka. Kutoka kamasi nasikia ti, naogopa nakata nyimbo.
Yaani mimi nilitaka nikuulize hili swala la ushereheshaji ila umenileta direct. Kuna baadhi ya watu huwa wanasema wanafanya ushereheshaji lakini kwenye masuala ya misiba kama hivyo. Inakuwaje mtu unafanya kazi ya UMC kwenye misiba? Ni sehemu ya huzuni. Unawezaje kumaintain kufanya kazi sehemu kama hiyo?
Kwa sababu kwenye msiba nako kuna utaratibu pia, kuna leadership yake, yani kwamba kwa kisasa kwamba lazima atokee MC atangaze bwana muda fulani maiti inatoka Muhimbili na kuja nyumbani. Na hapa ikishafika hapa nyumbani alitakiwa watu fulani watu fulani wasogee mbele pale waipokee maiti kuingiza ndani. Na watu watakaoaga mwili ni fulani fulani fulani. Na kila sehemu sasa hivi kiprotocol yani. Sio ile nyomi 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 baba mkwe katoka kule, hadha mjomba kaja pale naye kwa vile mimi nafahamika anatangaza yeye. Hivyo vitu vipo. Lakini pia anachozungumza mimi naweza kufanya hiyo pia MC kwenye msiba, na pia naimba kwenye msiba nyimbo za huzuni.
Sasa hizo za kuimba hizo unaimbaje sasa pale kwenye msiba wakati watu wote wanalia? Bambo, jinsi ulivyo unavyochekesha ndugu yangu, kweli inawezekana?
Hivi wewe utokeo umepata tatizo huko peke yako nyumbani, uko peke yako, utajisikiaje ukiwa peke yako tu wamekuacha watu?
Lazima ujisikie vibaya.
Ina maana sisi tunaokuja sisi pale kukufariji wewe. Na katika kufariji wewe tunaimba nyimbo ambazo zipo kwenye vitabu vya dini. Lakini zinaimba tunazimixa na asili Asili yetu ya Tanzania, hasa Songea Songea huko kusini.
Okay, sawa. Okay. Kwa hiyo unaimba watu wanalia.
Kama kuna nyimbo moja labda watu pengine wanaweza kujua anaimbaje huyu. Kama amefariki mwanaume. Unaimba bye bye we baba, bye bye we baba, bye bye we baba, bye bye we baba, we baba, we baba, bye bye we baba, we baba, we baba, bye bye we baba, we baba umekwenda, bye we baba, umeliacha pengo. Unaona? Ndugu zako wanalia, bye bye we baba, umeliacha pengo. Kwa hiyo ilio wanalia, simemkuta na walikuwa wanamtegemea vipi yule mtu?
Na watu wanalia. Imemkuta kweli. Machozi kabisa wanalia na kugaragara.
Yani natoka machozi mpaka serikali inaweza kumfunga mtu mwimbaji, anaweza kuta anafungwa.
Okay, waimbaji wa maombolezo wengi huwaga ni watu ambao wanakuwaga na crew. Bambo kwake ana crew ambayo inampelekea yeye akiwa amealikwa ama amepewa kazi ya kwenda kuimba sehemu yenye tatizo, naweza nikasema msiba, ana crew ambao huwaga anaenda nao kufanya nao kazi.
Na crew nafanya nao kazi, lakini sasa hivi kwa muda mrefu sana siko nayo, wanakuwa naitwa tu na wao naenda kufanya mix, lakini nilikuwa na kikosi changu mwenyewe.
Ulikuwa na kikosi chako.
Mwenyewe kabisa, na nawafundisha mimi, tunaenda tunaimba. Unajua hii ni huduma. Kama mtu anavokodi disco, anavokodi disco nyumbani kwake likeshe, hawa anavokodi kigodoro.
Anavokodi? Okay.
Kwa hiyo uombolezaji ni kigodoro cha kwenye msiba.
Uombolezaji ni?
Kigodoro cha kwenye msiba.
Okay.
Uombolezaji.
Kwa vile watu wanavyoomboleza ni sawa sana kuweka mziki kwenye shughuli, yani hakuna utofauti.
Hakuna tofauti.
Ila tu utofauti wao ni huku tunakuwa kwenye majonzi, huku tunakuwa kwenye furaha.
Kwa hiyo kwenye furaha.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo tukimkodi Bambo bwana kwenye msiba, ana uwezo wa kufanya kazi ya kuwa anaomboleza kwa na kutufanya pia tukalia kutokana na nyimbo ambazo anaziimba, nyimbo za mapambio, nyimbo za kwenye kitabu takatifu, naweza nikasema ni Biblia. Tunatoa kule nyimbo tunakuja kuzisikiliza huko. Mimi nilikuwaga sijui kama unafanyaga hizi mambo za UMC. Officially mimi nilikuwa nafahamu ni uigizaji pamoja na sanaa ya mziki, japokuwa kwenye sanaa hatujakuona kwa kipindi kirefu.
Kwenye sanaa kwa kipindi kirefu ni kweli, lakini ni kitu cha kawaida tu kwa upande wangu mimi, kwa sababu najua tuombe tu uhai. Yote yataendelea kufanyika kama kawaida. Lakini kwenye harusi ni MC mzuri sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana, vigelegele na makofi. Ndio kazi zangu hizo, napiga kazi na ratiba mimi huko kichwani.
Okay.
Mimi naandika ratiba kwa ajili ya wageni waalikwa na wenyewe wahusika, lakini mimi ratiba yote vipengele 12 viko kichwani.
Kichwani. Una uwezo wa kuvikalili vyote.
Na kalili kabisa kutoka inapoanza wageni waalikwa kuingia ukumbini, sijui wakwe kuingia ukumbini, sijui maharusi kuingia ukumbini. Inategemea iwe send off au reception.
Sawa sawa. Bana, mimi nakumbuka katika listi ya wasanii ambao walikuwa wachekeshaji lakini pia wakaingia kwenye industry ya mziki, yuko Bambo pamoja na Kingwendu. Na Kingwendu na Mtanga, yes.
Na mtanga.
Nakumbuka Kingwendu nilifanya naye interview nikamuuliza, akasema yeye ni mtu wa kufanya show mikoani sana, huwa anaitwa anaenda anafanya show, na ndio kilichompelekea mpaka yeye akawa ana stop sasa kuingia kwenye hizi mambo za uchekeshaji, uigizaji. Kwa upande wako sasa Bambo, kipi ambacho kilikufanya ukawa yani kwenye filamu kuchekeshaji unaonekana lakini sio sana, huku sasa kwenye mziki ambapo uliuanza ukawa hatukuoni? Kulikuwa kuna show ambazo ulikuwa unazipiga mikoani ama
Ndio maana nikasema hivi, tuombe uhai. Still nipo.
upo kwenye mziki?
Mziki nipo na kwenye maigizo huko nipo. Kazi zinafanyika, wasanii wako wanafanya kazi, tunafurahi pia. Lakini pia inahitajika sasa na mimi nifanye kazi.
Okay.
Kuna kazi yangu naitoa mpya inaitwa Mtoto wa Kota. Siwezi kudodosa dodosa na nini, lakini soon utaiona.
So ni tu hiyo.
Kwa nini nazungumza Mtoto wa Kota? Nazungumza reality ya maisha. Kwamba zamani ukisikia mtu anaishi Kota, unaona hii Kota hii. Si unaona Kota hii?
Ayo naiona.
Zamani ukisikia mtu anaishi Kota ni mtu mwenye thamani sana, kama anaishi Mikocheni au wapi huko Masaki, sijui wapi, something like that.
Kwa hiyo sasa hivi hizi kota zipo, watu wamebaki wajukuu. Lakini wajukuu wale wana historia za wazazi wao walikuwa wanaishi vipi kipindi hiko, mkulunene nini, walikuwa wanaishi vizuri. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtoto mdogo akabidi ajimeki behavior kwamba ajimeki vizuri, ajaribu kuongoza maisha yake, alee wadogo zake pale ndani, atembee na watu wazima. Umeona, watoto wote wanatembea na watu wazima. Kwa hiyo utaona tu hiyo ni jipu,
Sasa hivi. Okay. Hiyo ni jipu, huwezi kulikamua.
huwezi kulikamua mama sana.
Unaliacha litumbuke lenyewe. Okay, sawa sawa. Mimi naona sanaa inakuwa na tunaona wachekeshaji sasa hivi wanakuwa wengi na sanaa imekuwa kwenye nafasi kubwa sana. Kumekuwa kuna short clip ambazo watu wanazishuti, wanaposti kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanaposti kwenye YouTube, wengine wanaposti Instagram. Tunaona vitu vinakuwa sasa hivi. Kipindi ambacho walikuwa wanafanya kina Bambo na sasa hivi kuna ukubwa gani ambao wewe unahisi kwenye sanaa hii ya comedy unaelekea?
Ukubwa ambao mimi nauona, ukubwa nauona mimi zaidi katika teknolojia.
Okay.
Vile vitenda kazi viko very simple. Sio kipindi chetu kile zamani vile ndio hivyo, unamkuta mshikabumu kakonda kishenzi.
Mshikabumu sasa.
Kakonda anatetemeka, yani unafikiri kapigwa pingu.
Hana maisha.
Ana maisha, bomu lake lenyewe ilikuwa bomu gumu, yani bomu lenyewe unakuta sometimes mlikuwa mnapewa vile vya kuweka huku mnawekea kwa chini huku.
Mnaingiza kwenye nguo.
Unapiga draw. Utafikiri unafunua draw. Kwa hiyo sasa hivi tofauti, mtu kakaa kule na kurekodi na kushuti vizuri na nini. Halafu katika upande wa yale matilio ya msanii hawana, wameshindwa. Hawafikirii vitu ambavyo direct vinamhusu mtu. Tulikuwa tunafanikiwa kwa sababu tulikuwa tunalenga maisha ya mtu. Lakini sasa hivi mtu anaweza kajimwambafai yeye kama yeye anaishi maisha ambayo lakini ukamkuta mtaani ana kipenzi.
Okay.
Umeelewa? Hawadili na ule ukweli wa reality ambayo inatakiwa vipi na vipi na vipi. Ndio uigizaji, lakini ndio vile.
Sasa hivi wanatuigizia sana.
Umeelewa? Sasa mtu kama sasa hivi kipindi hiki cha mambo ya mfungo inabidi uangalie mazingira, unaenda vipi maisha na mfungo ili kwenda support na wenzetu. Inatakiwa uende na hali halisi, reality iliyopo, lakini sio mara shetani kaja karuka hapa kapa. Wewe ushakutana na shetani?
Hapana. Nimemwona.
Tunasikiaga tu, hata mchawi mwenyewe.
Sikiaga tu.
Mchawi tu umeshakaga, nishasikiaga, nishaka kijijini, nienda kule kijijini, nikaambia bibi yako mchawi, mimi nikawa naogopa sana. Nikawa namnyatia bibi yangu nione hata pembe tu la ng'ombe lile, hata kiilizi nisijaona ng'o.
Haujawahi kuona.
Ni story tu.
Lakini sasa hivi wamekuwa wanatuonyesha dhahiri, wanatudanganya.
Anatuonyesha mtu katua kapa. Sasa wewe utaangalia vipi hivyo?
Wanatudanganya lakini. Neno moja kwa comedians wa sasa hivi wanaotudanganya sasa.
Wasitoe vitu vya kufikirika, watoe vitu reality. Usinidanganye danganye, unakimbilia kufanya vitu fulani, unazungumza. Hatuwajengi hawa wananchi. Tuwajenge hawa, kuna watoto wetu wanakuja kuwa wasanii. Sisi wakubwa tuchimbe. Tusichukue tu juu partially, tuingie in deeply, not partially.
Okay. Sawa bwana, mmesikia neno kutoka kwa Bambo, mkongwe sana kwenye hii industry ya comedian. Jamani, msiwe mnatudanganya. Hatujai kuonaga hao majini sijui hao wachawi. Huo ni uongo. Mimi natamani tuzungumzie vingi kwa sababu bado natamani nivijue vingi kutoka kwako. Kwenye industry ya comedian umeanza muda, we ni mkongwe. Watu wanatamani kujua utajiri, faida, vitu ambavyo uliviwekeza vimekuvunisha nini sasa hivi, ama unavuna nini sasa hivi kutokana na kile ambacho ulikiwekeza. Tukimwangalia Bambo ni mtu wa zamani, actually amefanya vitu vikubwa na kuna vitu vingi ambavyo hata leo hii Bambo akipita barabarani watasema yule Bambo bwana, yule Bambo mzee wa rafiki yake na Mtanga, tunamuona sana na Mtanga. Tunafahamu vitu vingi ambavyo amefanya. Kitu gani ambacho Bambo anajivunia kutokana na comedian yake ambayo aliwahi kuifanya?
Unajua kuna vitu vingi. Kuna utajiri wa roho na kuna utajiri wa kuonekana. Sijui wewe ungependa utajiri gani hapa.
Utajiri wa kuonekana lakini pia wa roho na utamani kufahamu, kwa sababu mimi pia najifunza kupitia wewe.
Sasa hivi mimi naweza nikatoka hapa hadi Kigoma bure.
Hapa mpaka Kigoma.
Hadi Kigoma bure.
Na hulipi hata 100.
Sio kama hela sina, lakini nikaambiwa tutulia.
Usikate tiketi.
Na nikaenda Kigoma nikatulia, nikaishi bila gharama yoyote, nikakaa vizuri.
Okay.
Lakini ukimchukulia Harmonize au Diamond au msanii yote mkubwa, atakwenda pale lazima alipe.
Okay.
Na atapopanda huku lazima alipe.
Okay.
Unaelewa?
Kuna tofauti hapo.
Hela zangu mimi zinabaki moyo, zinabaki kwenye roho hela zangu. Unaelewa? Pia vile vile yeye atapata shida kutembea, hata kuvijua vingi mitaa hii, atabidi ajifiche kwenye gari aende wapi. Lakini mimi napita humu, zile fursa zangu nazikutana nazo macho kwa macho. Wao fursa zao hawakutani nazo.
Kwa sababu ya ustaa
Za kujijenga ustaa, kujificha na nini. Lakini sisi tunakutana, unakula hadi utumbo wa kuku nini, miguu ya kuku nini. Ni fursa ambazo hao hawawezi kuzipata, mimi nazipata.
Okay.
Umeelewa?
Huo ndio utajiri wa Bambo.
Utajiri wa roho.
Wa roho.
Wa roho. Alafu pia vile vile kimaisha mimi pia na nafasi yangu sijapanga, nakaa nyumbani kwangu na familia naishi, kama gari nimemiliki, naona kama gari sasa nanzingua na nchuna kama nyumba ndogo, najipotezea kidogo.
Gari linafanyaje?
Ujanja na nchuna kama nyumba ndogo.
Akumbe gari linachuna.
Wenzangu ukome.
Ni gari aina gani ulikuwa unamiliki?
Mimi gari yangu ilikuwa inatumika ya kawaida tu. Ilikuwa na kwanza nilikuwa na Starlet. Toka Starlet nikaja na kuwa na Glanza, baada ya Glanza nikaja kuwa na mini Mitsubishi Pajero zile mlango mmoja.
Pajero zile. Gari za bei kipindi hicho.
Ni za kawaida tu ndogo tu za bei, lakini ulaji wake mafuta kawaida.
Kipindi hicho zilikuwa ni za bei. Okay.
Lakini ilionekana kama mimi nataka nipelekwe mahakamani kimaisha.
Kwa sababu ya gari.
Umeona? Sababu ya gari, kwa sababu mtoko wako wewe huwezi kutoka around ya 10,000, yani kwa upande wa gari tu 10,000, mafuta 10,000. Sio sasa hivi ya kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Mafuta 10,000 uweke mule. Sawa? Lakini mtu mwingine anaondoka na buku au anaondoka na buku, anaenda anarudi na hana waiting, na hana waiting sijui nini, mtu anakusubiri waiting charge sijui nini, hana kajero lake je yake kiamua anaondoka, gari lipo.
Daladala na anaenda anarudi.
Kwa ni vitu ambavyo unavichanganua katika maisha, unaviangalia. Sio kusema kwamba gari sio nzuri nzuri, lakini unaviangalia, je, na venyewe vikoje, nyumba ndogo si nyumba ndogo.
Nyumba ndogo hiyo. Kwa hiyo inabidi uweke pesa.
Hata nyumba ndogo yenyewe huwezi kumpa 10,000 kila siku. Ni kweli.
Unampa siku moja moja.
Mara moja moja mkikutana.
Okay. Kwa Bambo alishawahi kumiliki nyumba ndogo kutokana na hichi ambacho amekiongea.
Anaelewa si maisha, kwani sisi tunafichaga sana zetu bwana. Naona starlet ile inapita.
Nimeiona. Kwa ulishawahi kumiliki
Una kumbe nyumba ndogo?
kipindi hicho sasa. Sio si kipindi hichi. Najua kipindi hichi kidogo umeshakuwa, kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya na hata kama ukivifanya unavifanya kwa kupunguza.
Wewe una mchepuko?
Mimi mchepuko sina. Inshallah Mungu akijalia nitakuwa kwenye ndoa siku sio nyingi.
Basi Mungu akubariki.
Amina.
Akubariki bwana. Unajua zinatufaa tuingie mchepuko hizi picha nazo.
Amina. Picha gani sasa kufanya uingie kwenye mchepuko?
Si unaangalia angalia tu mtu mara katongoza kwa nawe unajifunza.
Na unajifunza.
Kwenye movie mwingine anachanganya na wanawake watano. Haya nawe unajifunza.
Na unatokea mule mule.
Mule mule uende nao siku ya ruti.
Okay.
Ndio.
Sawa.